Hizi kimila zinakwanga tricky. Last time nikawambia jina, mtoto akiitwa jina yenye ni ya kwetu na hana damu yangu, like mtoto anakwanga tu msumbufu. Either atalialia, atagonjeka gonjeka.
We unamwekelea mimba, alafu unakuja unamuita jina ya kwao.
Yeah. Also pia ya kunyoa it's another thing. Umeniwekelea mimba, alafu tunapeleka mtoto anyolewe.
Na mamangu na umeniwekelea mimba.
Umeniwekelea tena mtoto hata
We are affecting that generation.
Exact.
Ndio unasema ati yo mi sinaga nyota. Sijui nyota haikuibiwa, ni wazazi wako walilalia masikio.
Mama yako alikuwekelea baba yako mimba, akaenda akanyolewa.
Aliwekelea baba yako mimba.
Ati nyota ilibaki kwa wrong father.
Nyota ilibaki kwa wrong hand. Unaona, mtu anakunyoa ni mtu anafaa anakubariki kabisa.
Anakubariki.
Because before akunyoe kuna maneno wanatamka kimila.
Yeah, hapa kule.
Kuna maneno wanatamka. After amekunyoa pia kuna maneno wanatamka. So we umeenda kunyolewa na the wrong person, haja say anything, ye yako tu.
Ama alisema, but sasa si hakuna hiyo nyota Haziingiani.
damu haziingiani.